Bwana niaje? Hope you're good. Karibu katika Siri Classic TV au vipi? Mimi naitwa Kasbi Chale Multipurpose. Mashavu ya kutosha ni kwao Fali Soft Digital Company ndio ananiwezesha mimi kukutana na wewe kila siku kwenye Siri Classic TV au vipi? Maeneo unayoniona hapa ni maeneo ya Mbezi Terminal, ndiko ambako stendi kuu ya mabasi inapoishia kwa sasa hivi, na imefunguliwa juzi kati tu. Mheshimiwa Rais amekuja ametiwa jiwe la msingi hapa na ameizindua, lakini sasa hivi tayari imeshaanza kufanya kazi. Kama unavyoona watu ni wengi, wafanyabiashara, madereva, wasafiri, abiria, matingo au vipi bwana, wakatishaji tiketi and stuff kama hizo. Hali ya usalama ni shwari kabisa. Sasa hivi ni saa 5, watu wameshajaa, mishemishe zinaendelea. Tutapiga story na baadhi ya madereva katika kituo hichi hapa, lakini tutapiga story na abiria ambao wamejitokeza. Kama itoshi, tutapiga story na watu ambao wanafanya biashara katika maeneo haya. Tutajua hali ya usalama ikoje, shwari, kuwahi kwa watu kukoje, ni safi, kwa sababu tunafahamu ni stendi ambayo iko nje kidogo ya jiji. Mbezi ni mbali kidogo, kama kwa wale watu ambao wanakaa maeneo ya Temeke, Mbagala, Buza, kidogo nafikiri kwao itakuwa changamoto, lakini tuna mausafiri usafiri sasa hivi, barabara hakuna foreni na nini, nafikiri mnaweza kukawahi. So karibu kwenye Siri Classic TV mwanzo mpaka mwisho. Haya,
Kwa jina naitwa Silvino Maundi. Mimi ni dereva wa basi la Abudi. Nazungumzia kuhusu stendi. Changamoto za stendi, tunamshukuru rais wetu. Stendi yetu kwa kweli ni nzuri, stendi ya kisasa. Ila changamoto zipo ndogo ndogo ambazo zinaendelea kurekebishwa na viongozi. Lakini kiujumla stendi ni nzuri, tunashukuru. Mazingira mazuri, hali ya usalama ni nzuri, hamna fujo. Nashukuru kwa hilo.
Hali ya kiusalama ikoje stendi?
Hali ya kiusalama imeboreshwa, hali ya kiusalama tupo safi, hakuna vurugu zozote, hali ni nzuri.
Vipi kuhusiana na kuwahi kwa abiria?
Kuwahi kwa abiria, abiria wanaanza kuzoea taratibu. Kuhusu kuwahi kwa abiria ni changamoto, lakini wanaendelea kuzoea taratibu. Lakini kiujumla stendi yetu ni nzuri. Changamoto zingine ndogo ndogo zinaendelea kutatuliwa na viongozi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bado tupo kwenye maeneo haya ya Mbezi Bus Terminal na tunazungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi maeneo haya. Huyu mwamba hapa anafanya kazi katika ofisi za Rungwe Express au vipi? Ndio maana umeona amevaa t-shirt imeandikwa Mbeya is my hood. Ni aje brother?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Mambo yanaenda eh?
Mambo yanaenda.
Nataka kidogo tuzungumze kuhusiana na hii stendi mpya, mazingira yake, ofisi zake zilivyo, usalama wake pia, tuzungumze kidogo.
Kiufupi mpaka sasa hivi kuhusu ofisi ndo kama unavyotuona hapa, tumekaa hapa kama wauza nyanya kwa sababu tushalipia, lakini tunasubiri kwa maelekezo yao kwamba wanaendelea kurekebisha, na kweli tunaona wanaendelea kurekebisha. Lakini pia kuhusu mazingira si mabaya kivile, ni mazuri. Kwa jumla stendi ya Mbezi ni ya kimataifa. Labda kwa sababu rais ashaambiwa kwamba itaendelea kumaliziwa ndani ya mwaka mzima, kwa tunaendelea kuangalia nini kitakachojiri ndani ya huu mwaka mzima ambao mkandarasi amepewa kwamba malizie stendi ikae comfortable.
Sawa. Stendi ni ya kisasa kidogo. Nimepata taarifa mpaka kuna night club yani. Nielezee kuhusiana na vitu ambavyo vipo katika stendi hii.
Hii stendi ni kubwa, ina hoteli, ina guest, ina night club. Kwa ina vitu vingi ambavyo vinamfanya mtu ambaye kama atakuwa anahitaji kupata huduma hapa hapa ndani, huduma zote anavipatia hapa ndani. Tofauti na ilivyokuwa Ubungo, huduma nyingi zilikuwa nje na Ubungo. Kwa ni stendi ambayo inamfanya mtu anaweza kaishi hapa, japokuwa anasafiri, anaweza kufanya maisha yawepo hapa wiki, anafanya booking yake wiki, lakini anaendelea kuishi ndani ya stendi hapa hapa. Kwa hiyo ni stendi ambayo bado iko vizuri. Kwa serikali itaingiza kipato chake kwa wakati sahihi na itapata kipato cha maana zaidi, kwa sababu kila kitu kitatumika hapa hapa ndani.
Safi. Kuna changamoto yoyote ambayo abiria wanaipata ama nyinyi ambao mnakatisha tiketi hapa?
Kwenye wengi hapakosi changamoto. Ni lazima changamoto ziwepo. Changamoto zipo. Sisi changamoto yetu ya kwanza sasa hivi ni mfumo wa electronic ticket. Ile ni changamoto.
Bado ile changamoto inafanyiwa kazi kama walivyotuambia matajiri, lakini bado kwetu kama watu wa mabasi ama mawakala wa mabasi tunapata changamoto kwa sababu ule mfumo ni mzuri kwa mtu ambaye ana keshi, lakini biashara ya basi inahitaji keshi. Kwa sababu naweza nikasema nimekata online, hela imeingia kwenye mtandao, lakini gari ikapata tatizo njiani, siwezi nikafaulisha. Kwa hiyo ina maana mpaka tajiri anitumie hela ili nifaulishe. Sasa tajiri asipopatikana hewani, ina maana wale abiria wataendelea kusota. Kwa nalo ni changamoto yake hiyo. Lakini changamoto zingine ni za kawaida ambazo tunaweza tukawa tunaendelea kukaa chini tukazimaliza. Tu ni kwamba serikali wao wasikivu na wamiliki nao wasikivu. Kwa utaratibu mzuri nafikiri yote tunaweza kaenda sambamba tukakamilisha kukaa sawa. Lakini pia matajiri watusikilize na sisi, na serikali pia itusikilize na sisi mawakala, kwa sababu ndio tunaojua mfumo wa usafirishaji. Matajiri wajui, matajiri wanajua kununua magari, lakini mfumo wa usafirishaji hawajui.
Ubungo kulikuwa kuna wale wajomba kupiga finga, vipi hapa?
Wale wajomba wa kupiga finga ni tabia. Tabia hiyo ipo ya mtu mmoja mmoja. Sasa hata hapa inaweza ikawepo, siwezi nikabisha kwamba ipo au haipo. Hata hapa inaweza ikawepo, lakini inatumika sehemu gani? Kwa sababu ili eneo lote limefungwa kamera. Sasa kama mtu anatema bigiji tu ameonekana kwenye kamera, sembuse mtu anayemfuatilia mtu kwenye finga, it is easy kumfuatilia huyo mtu. Kwa hiyo nafikiri vitu vyote hivi kama kweli watu ambao wamepewa wakae kwenye mfumo, watakaa sawa sawa kwa ajili ya kufuatilia mfumo kwamba kisitokee chochote, hakuna kitakachotokea. Sema kama watakuwa na maslahi mengine ya kwao binafsi, linaweza katokea jambo afu wao hawapo, itakuwa ni shida nyingine. Kwa na wenyewe wanaokaa kwenye system wajiangalie, tuko kwenye position gani, tufanye kazi kwa wakati gani, ili mambo yetu yaendelee kuwa sawa sawa. Lakini swala la finga kwa sasa hivi mimi sijamuona mtu akisema nimeibiwa au nimepoteza kitu, sijamuona. Ila kuwepo hapo kwa sababu ni tabia.
Kuna wale wajomba ambao walikuwa wana kama wanakufanya kama wana ukishuka kwenye daladala Ubungo pale, kama wanakushika mkono, bwana njoo huku, magari yako huku huko, afu wanaenda wanakuibia. Tabia hiyo ipo?
Wale hawaibi na wala stendi hakuna ulanguzi. Hakuna kitu kinachoitwa ulanguzi. Haingia akilini wewe utoke nyumbani unajua kabisa nauli ya kwenda Mbeya ni shilingi 44,000, alafu kaja hapo katoa 54,000. Mimi nitakuta ni mwenda wazimu kwa sababu umewezaje kutoa 54,000 wakati unajua nauli ya Mbeya ni 44,000? Umeelewa? Kwa la kwanza umetoa mwenyewe kwa kupenda hiyo 44, 54. Lakini bei halali ya kwenda Mbeya ni 44. Wale sio walanguzi wala sio waibaji, kwa sababu kila kampuni na wafanyakazi wake. Biashara ya basi ni connection. Naweza nikawa na watu Kitunda, naweza nikawa na watu Bagamoyo, naweza nikawa na watu Kigamboni. Hiyo yote ni connection. Sasa yule wa Kigamboni anapokuja na wale abiria asubuhi au wa Gongo la Mboto anakuja na wale abiria asubuhi, yule nimemweka kule kwa maslahi ya kampuni ili aniuzie gari ijayo iondoke. Sasa inapokuja kwamba wale ni wezi au vipi, wale sio wezi, ni connection tu katika ufanyaji wa kazi. Na ndio maana hata ndege zina mawakala. Ndege kama ungekuwa nasema wakati wote pale Mwalimu Nyerere, basi watu wasingekuwa wanaenda kukata wote kwa pamoja, lakini kuna mwingine anakatia yuko Bagamoyo, mwingine anakatia yuko Morogoro kule kule, mwingine anakatia Kariakoo, mwingine Kigamboni, hivyo hivyo. Ndio mfumo ulivyo. Hii ni biashara kama biashara zingine, ila hii ina connection sana. Lazima utengeneze mfumo ambao ni shirikishi kwa watu wengi ili kusaidia kujaza kwa wakati chombo cha watu.
Safi sana, safi sana. Unajielezea vizuri sana mzee mwenzangu. Nafikiri hii ndio itakuwa swali langu la mwisho bwana. Kuna watu wanalalamika kwamba stendi iko nje kidogo ya Dar, ndio kama iko nje kidogo. Sasa hali nataka nikuulize wewe, kwa sababu unakata tiketi, unakatisha watu tiketi na unafanya kazi kwenye kampuni ya mabasi, watu hawachelewi chelewi?
Hiyo ni changamoto. Hiyo ni changamoto, na nafikiri changamoto hiyo hata kama mtu amekuja anasema nimechelewa, mimi kwangu huwa naita ni hoja mfu. Unajua unasafiri kesho, gari inaondoka saa 12, basi usilale, saa 10 ikifika hakikisha unaamka unakuja. Kwa sababu kama mtu anatoka Vikindu anawahi kuja Mbezi anafika hapo, iweje wewe umekaa Tabata hapa unachelewa kufika Mbezi? Kwa hiyo hii si changamoto kubwa, ni wewe unayesafiri unajitambua. Unaona? Swala kubwa ni wewe unayesafiri ujitambue. Unaenda wapi na ukakae kwenye position gani? Kwa sababu kama unakaa mbali basi jisogeze ukae maeneo ya karibu ili uende. Na bahati nzuri
Njoo hata kwenye night club.
hapa stendi ipo guest, njoo ulale hapa.
Usiogope, ni maisha ya kawaida tu. Tumia pesa ikuzoee, maisha yaendelee. Kwa unakuja hapo unalala hapa hapa, asubuhi unakoga, unashuka chini, unapanda basi, mwendo mchibuyu.
Sawa, mimi kama nafikiri nimemaliza, nikuache kama una chochote kingine cha mwisho cha kumalizia sasa hivi.
Mimi kwa kweli nawaambia tu Watanzania, kwa kweli stendi tunayo ya kisasa, ya maana sana, kubwa, iliyonyoka vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujengea stendi kubwa ya kisasa. Tunamshukuru tu ni kwamba aendelee kuangalia watu wa hali ya chini, wasiendelee kupata shida, wasinyanyasike, wasifukuzwe kwa sababu ni sehemu ya riziki. Hii nchi yetu wote tugawane mkate. Kama tutakula silesi moja moja, basi wote tule kwa pamoja ili tufaidie matunda ya nchi yetu. Ni hayo tu ndugu yangu.